Ya leo na kuketi, niko hapa na kijana wangu, ndugu yangu ya na namshukuru Mungu kwa sababu ya maisha yake. Labda yeye anaweza akashuhudia kidogo kukutana naye lini na ilikuwaje mpaka tukakutana, mpaka kuja kupeana na zawadi hapa ili ziweze kumsaidia. Yeah.
Kwamba Mungu sifu Yesu Kristo. Namshukuru sana ndugu yangu Waukae sisi wa kweli ni mtu wa nyumbani au homeboys. Nimekutana na kaka yangu, sikujua kama ni ndugu yangu mtu wa nyumbani. Sasa hivi sasa yapata mwaka, ilikuwa kama mwaka jana hivi. Alikuwa akija kutoa ushuhuda wake, kutoa mahubiri na upako. Mimi nilikuwa napita pita na harakati zangu, mwanzo nilikuwa nimepotea na okota chupa roba, nadhani ila hapo mnavyoona nyuma ya kamera hapa zinaonekana, ila hapo ndugu yangu huyu hapa ofisi kunishawishi Waukae kwamba bwana, wewe bado ni kijana, ufanye maombi, mwamini Mwenyezi Mungu, mwamini utakaa kwenye njia sahihi kama hivyo unavyoona sasa hivi ananiwezesha sapoti hivi, na kweli alinifanyia maombi tangu siku hiyo, since that day I got the New Testament for my brother. Now my life has changed more than once ago, long times. Now I'm living good standard of life like here you see this good in my life. So I thanks God kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kanibadilisha aina hivyo sisi zangu nilikuwa Muislamu na nini, sasa hivi niko na ndugu yangu huyu hapa Waukae. Kwa kweli sina cha kusema, nashukuru sana. Mungu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kama Mwenyezi Mungu katika maisha, nimemwamini. Ambassador huyu Mbagalika, mtumishi, he has doing big things for me. Sina kitu cha kumlipa isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee ndo anatambua tu, na labda yeye mwenyewe anaweza akajielezea.
Yeah, I think you have heard that testimony from my younger brother here. So we have met since last year in this place which I used to evangelize for the young people. And do you know my mission since 1994? My zeal is to help young people who are coming in the very bad situation family, for them to identify themselves who they are, and also to identify about their God who created them. So I think maybe he can just tell his names, three names, so that you may understand. And it will be very good for him just to even to know his three names. What is your name, my brother?
Yeah, in long times ago I called the Sharifu Monoli, but after to change my brother nominated me to be Gaspar. You see, yeah.
He was calling Sharif Mohonori. Yeah, now its name is Gaspar.
Yeah. After to be changing
Yeah. So he received Christ as a personal savior here at Coco Beach. And I remember he told us, give us testimony, he used to go to pick that remnant. Yeah.
some juice, soft drinks, like this we are seeing and water.
And right now he started a business here. And I came here to support him with the energy drink and some few things.
Yeah, energy drinks and some clothes you see.
And also I came to bless him with some clothes and the shoes, so that even on Sunday we may have a good service and attend the church service.
Yeah, it is church. Yeah, most really.
So I would like just to encourage you, my brother and my sister, wherever you are watching this video, whether you are in Africa, whether you are out of Africa.
You're so welcome. Out of Africa.
Remember, I'm a founder of Disciple Maker Global Ministry here in Tanzania.
Yeah.
And I remember I deal with young people who are living in the bad situations.
Respect.
They have been rejected for so long. They have been rejected for so long. They have been rejected for so long, and they have been just demoted. Remember what God said. First, we have to give love. Even God himself, he gave his only begotten son. So I show him love and testify to him. And now he's born again Christian. And now he started this small business. So we thank God for his testimony, and I will glorify his holy name. God bless you.